Binafsi nitoe ushuhuda mmoja. Ushuhuda ninaotoa katika busatu hili, nilisema nilipata ndoto moja kubwa sana, na ndoto yenyewe nikiitafsiri inaniambia kwamba huu ndo mwaka wangu wa mwisho kuishi. Na kwa sababu na mimi ni mfasiri mdogo mdogo wa ndoto, huku nikijaribu kukataa yale majibu yangu mwenyewe, so unaona ni kama safari. Lakini alhamdulillah, mtaalamu wetu, mwalimu wetu, shifa yetu, baraka yetu, Mtume Muhammad pia ametufundisha jinsi ya kuzikagua ndoto kama zina madhara ili zisiwe. Niliidhibiti ndoto ile, lakini cha ajabu, toka niamke katika ndoto ile, basi muda wote moyo wangu unagonga sana, muda wote moyo unagonga, na saa nyingine kizunguzungu kwa mbali. Usiku wake wa ndoto hiyo nilipata kichwa cha hatari sana, nikasema inawezekana kwa sababu nilisisitiza kwenda hija kipindi hichi, na nikasema pengine nikienda na mimi itakuwa ni hajjatul wada, kwa sababu ya dua nilizojiombea zamani, na muomba Allah asizikubali kwa haraka haraka, maana jazba ipo. Mtanga mimi nilisema Mungu naomba, unajua imani ikipanda unasema sema, nimwambia Mungu inshallah unijalie mimi siku nikifika Maka nifie Maka nzikwe Maka. Sasa nikakumbuka kumbe bado sijaenda kuhiji, na maana ndio nikishaenda sirudi, au ikabidi dua kama zile nibadilishe badilishe kidogo. Sasa nilivyoona ile ndoto na msimu wa hija umefika, nikajiambia hapa nikienda sirudi. Lakini pia nimetia nia, lakini ya lalasaf nimechelewa kidogo kwa mipango ya mtu ambaye nilimwambia aniorodheshe, akanitaka radhi kwamba visa safari hii zilifungwa mapema. Ilikuwa distance ya mwezi mmoja, lakini safari hii ni wiki. Na mwisho kabisa akaniambia kwa ajili yako atapumzika mtu uende wewe. Nikasema kwa sababu ya ibada hii tukufu isifanyike ghishi hata kidogo, mimi nitasubiri inshallah, kama nimeandikiwa nitaenda, lakini nenda, ukirudi tu twende umra. Na nitafurahi sana safari nikiongozana na rafiki yangu Sheikh Shafi, itakuwa kheri tukamzuru kipenzi chetu Mtume Muhammad, na sote tuliokuwepo hapa Allah atupeleke Maka inshallah. Maka habari zake nzito Maka. Oh, sikia hivi hivi tu. Kuna mtu mmoja aliambiwa ukifika pale Maka omba dua, Allahumma zid hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa fadlan wa jalalan wa karaman. Msikiti mkubwa, ukifika piga dua kama hizo. Siku moja kafanikiwa kwenda mpaka pale. Alipofika kwa ile shurfa, ambia sasa huu ndo mlango wa Kaaba, omba dua. Ile raha ile kapagawa, basi alipiga dua nzito, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akapiga dua ya chooni Maka. Akhta min shiddati alfarah, ile shida ya kufurahi ilimponza. Kuna Waarabu wa Urjun Jordan walikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, mimi nikawa tarjama wao, wakansimulia simulizi ya ajabu. Wakasema kuna muhindi mmoja ana biashara zake matunda na nini kule Saudi Arabia. Hiyo Wahindi wana imani sana, Mungu awabariki. Basi siku hiyo akapata fursa ya kwenda haji, lakini unaweza ukaa pale Maka na usipate hiyo fursa. Alipofika akaenda kuswali pahala pa Raudha, ardhi ya peponi. Anayesali pale kana kwamba kasali peponi, rakaa mbili tu, lakini kwa jazba kapiga rakaa 10 alipofika pale. Sasa ule utamu wa Raudha siazimie pale pale. Kazimia kule kuna vituko vingi ukifika. Kuna mambo matano yamekatazwa au kuna sehemu tano zimekatazwa pia kuswali juu ya msikiti. Sasa si kuswali, Kuna watu walitokea Pakistani, walipofika pale Maka wakapanda kule juu, wakajamiana mtu na mke wake.
Ya subhanallah.
Watu huku kuswali hawasali, huku nyie mbona mfanya hivi? Asema natabarakuna bibaitillahi alharam, tunatilia baraka kizazi hii Maka hii.
Ya subhanallah.
Hii Maka hii hatari. Sasa bwana alivyozimia akapelekwa hospitali za Madina kule, kawekewa nusu kaputi. Baadaye akaanza kupata fahamu baada ya kuongezewa maji, ni ule utamu wa imani tu. Ile alipofungua jicho akamwona nesi wa Kiarabu. Sasa vile alivyoamka akiitizama ile hospitali ya Kimadina Madina, uzuri wake, akili yake ilimpelekea alikufa na hapa moja kwa moja peponi. Haya, na huyu nesi akajua huyu huru aini sasa. Akaona asishangae, ikabidi amkumbatie, huru aini. Yule mwanamke akaanza machachari, akapiga kelele, ambia tunaambiwaga wanakuaga bikra hawa. Uoga uoga lazima. Ya salam, ya salam. Ile ya salam ikabidi waje manesi wengi, wa kwanza, wa pili, ile wanakuja kwa mwenzi wao, mgonjwa kachanganikiwa. Yeye anazidi kushukuru, asema wallahi tati wahidan baada al-akhar, mmoja baada mwingine, hulaini yao joeni wakeza. Bwana we bado hujafa bwana, hapa hospitalini. Umeona eh? Kwa hiyo Mungu atupeleke Maka. Sio ukimpeleka Matotora si ndio utamchanganya kabisa. Habari zake nzito. Sasa mabwana, ushuhuda ninaotoa, nikaumwa kichwa sana, kikaacha moyo ukawa hizi siku zote kama miezi miwili unagonga. Nikitumia zile dawa zangu unatulia kidogo, lakini nikawa nasema bado mwaka mmoja nitimize miaka 40. Sasa umri ushakwenda naona. Lakini wallahi usiku wa juzi nikafanya sala kidogo tu za Mtume kama 3000 hivi. Sijui ilikuwa ni shetani yule kaandamana na ndoto. Wallahi wa billahi wa tallah, yale maradhi niliacha pale pale Sheikh, pale pale akatulia.
Ya salam. Ya salam.
Alafu kwenye vituo vyetu au mtu kazini mwake, we mwenyewe unajua kwamba mahesabu unafunga saa ngapi. Lakini siku ile kabla ya sala ya alfajiri nikawa nimefunga mahesabu ya siku nzima yote. Nikasema yani nimefanya 3000 hivi, haya ningefanya 10,000 ingekuwaje? Shafini na bonge la tasbihi hapa mpaka kule, nikasema acha niitwe darweshi tu basi.
Ya salam.
Ukilipiga mara moja 500. 500. Sasa ushuhuda mabwana, sala ya Mtume mahma kana ni nzito, ni kubwa, lakini hasa ikifanywa kipindi cha masiku 10 kama haya, itazidi, itaongezeka, itaongezeka na kuongezeka. Kwa hiyo narudia tena kusema dua ziendelee, lakini Allah atujalie twende Maka. Na la mwisho, wale watu wote wa Busatu kama itawezekana insha Allah, Idi pili twendeni eneo letu pana, ili Busatu liko mara mbili, liko hapa mjini Buguruni Ilala Mivinjeni, lakini pia linakuwepo pia Chanika, na lile pia lenu kule linakuwa lina habari zake nyingi sana. Lakini pia hili Busatu lina tabia ya kuhama. Busatu la tatu liko Tanga, nako kuna habari nzito, na Busatu la safari tukifanikiwa kwenda habari yake kubwa sana. Lakini Busatu hili lina tabia ya kwenda kutembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo insha Allah Uislamu na furaha na burudani, kuenjoy lazima. Kwa hiyo Busatu hili tunakusudia Idi mosi kila mmoja ale na familia ili watu wapate kuenjoy. Lakini Idi pili tunataka zile vurugu tulizozifanya sijui kwenye dua ya Nadhiri Chanika, tuliangusha ng'ombe wa 1,200,000, sasa hivi tukapate wa 1,500,000 kabisa, ili mujahidina wakale nyama hizo, tusiwaone wahazabe peke yao, na sisi tukapiga supu kama zile, na majiko yataongezwa insha Allah.
Salam.
Na kama kuna mtu anaweza kuongeza kitu ili tuenjoy zaidi, atatuletea hiyo fikra. Si tunachotaka kufurahi. Kwa hiyo Idi pili, kwanza tutampa Allah sadaka Idi mosi ya kichinjo, kwa sababu hii ni Idi ya kuchinja. Tutamchinjia Allah wale wanyama hitajiki wenye sifa zote. Lakini Idi pili tutaenda na familia zetu, watoto wetu wakaogelee kwenye maswimming, yatasafishwa vizuri, lakini pia tukale, tukachome, tukaenjoy. Idi tatu tutafanya hesabu zetu, tukatembee wanyama, kwa sababu katika wanyama Allah asema kuna ibra ndani yake, tukawaone wanyama. Sijui wanaita sijui darasani, sijui wanaita wapi kule, au dazuu. Tutaangalia pale ambapo tutafurahia zaidi, tukasome wanyama. Na wakalimani wa wanyama wapo, wale ndo watatuambia ukweli, manake hatari. Mimi siku moja nilikutana na mtu mmoja ana visa vya uongo hatari. Siku moja ananiambia, Shekhe, unajua wale chura wakubwa wale wakisema, unajua wanazungumza nini? Kwanza alianza simba, ambia shekhe, unajua simba analiaje? Nikamwambia nikamwambia ndo analia hivyo. Ambia unajua maana yake nini? Maya aswillah, maya aswillah, ndo analia vile. Nani anamwasi Allah? Kwa hiyo utasikia pori lote kimya. Nikamwambia lete utamu shekhe. Akamwambia sasa wale wachura wakubwa wakubwa unajua wanaliaje? Nikamwambia wanaliaje? Ambia maya bughdha ulama, maya bughdha ulama. Nani anabughudhiwa na zuoni? Sasa vile vidogo vinajibu kad kafara, kad kafara. Nikamwambia lo salala, kesha kufuru, kesha kufuru. Nikamwambia hatari. Nikamwambia bwana wewe translator unatisha. Mimi lugha za nyama najua sana. Nikamwambia wewe Nabii Suleimani usiwe na wasiwasi. Manabii ndo wanajua tu hivyo, sio kila mtu. Sio kila mtu. Nabii Allahi Musa alikuwa akijua hizi habari. Mtu mmoja alikuwa mfugaji, ambia Nabii Musa, na mimi nifundishe lugha za wanyama. Ambia hizi bwana ni level za mitume, usiombe ombe vitu. Akamwambia bwana acha, ni fundi. Akamwambia haya basi, unataka nikufundishe nini? Ambia wanyama wawili tu. Ala, nani na nani? Ambia nifundishe kuku na mbwa, au watawakilisha wenzi wao. Nabii Musa akamsomesha yule mtu. Basi siku moja akamkuta kuku na mbwa wake wamegombana. Kuku anamwambia yule mbwa, we huu mkate ilikuwa uniachie mie, wewe usubiri vitu vigumu. Mbwa akakasirika, akamwambia basi usiniseme na chakula, kula we bwana. Akamwambia naula, lakini kesho usijali utapata chakula ndugu yangu. Mtapata wapi chakula? Bosi anawasikiliza nyuma ya dirisha. Ambia huyu farasi anaopandwa na bosi wetu atakufa kibudu, mzoga huu wewe utakula. Bosi aliposikia habari zile, kamchukua yule farasi haraka haraka kaenda naye sokoni. Nani ataka farasi wa kitajiri? Mimi hapa shilingi ngapi? Wewe una ngapi? Nipe tu hizo hizo. Yule bwana akachukua farasi, hata hajapanda farasi kafa. Anahesabia manoti ya kujua lugha za wanyama bwana, kuna faida zake. Huku mbwa kakasirika, njaa inauma, mbona sijaona hapa farasi kufa? Akamwambia basi usikasirike, leo kuna tukio litatokea jengine. Bosi anasikiliza. Ambia huyu mfanyakazi wa bosi leo atakufa. Akishakufa patasomwa hitma hapa, makoko mangapi utakula? Bosi kusikia mjakazi atakufa, kamchukua, mama twende, usiniulize we twende. Kafika sokoni kampiga bei, anafanya kazi, mchapa kazi huyu, kauza. Kule alikofika hajafanya hata kazi, kafa. Bosi anahesabu hela, ambia unaona bwana, tumesolve. Safari hii akawa amekasirika kiasi kikubwa sana mbwa, akamwambia bwana, ushanidanganya sana, hakuna farasi aliyokufa wala mtu, mimi njaa inaniuma, sasa mimi nakutafuna wewe. Akamwambia hayo nilokuambia yote yalikuwa ni ukweli, sijui kwa nini hajatokea, lakini la leo litakalotokea ni la kweli, na wewe utapata chakula. Bosi anawasikiliza. Leo kitakachotokea, huyu bosi wetu kwanza masikio yamezidi kusimama. Ehe, bosi ana nini? Ambia leo bosi atakufa. Akishakufa ufikiri ng'ombe wangapi watadondoka hapa? Bosi aliposikia atakufa hajasubiri, kaenda mbio mpaka kwa Nabii Musa.
Anafika anamkaripia, ambia ndugu yangu, hii lugha yako ulionifundisha ajabu ajabu idelete, sitaki tena kujua habari hizi. Ambia wewe si ulidai? Ambia wale wanyama eti wameniambia leo nitakufa. Bwana, ni kweli au? Ambia ni kweli, silikwambia usijifunze vitu ambavyo huna uwezo navyo. Kwa hiyo nitakufa. Ah, pale wamedanganya. Ambia utakufa bosi, utakufa. Na akaondoka kweli. Kwa hiyo twendeni kule tukajue lugha za wanyama zile. Kule Pakistani wanasema kuna kindege. Kile kindege kinalia banu wala sakanu, wamejenga lakini hawajaishi. Kwa hiyo ndege ndege wapo kule, twende tukasome mazingira yao, na nina hakika tutaenjoy inshallah. Sasa sijaambiwa hata niseme, hizi maiki nazo zina utamu wake. Sheikh Jafar, naona kwa sababu wewe kauli yako ya kuzingatiwa ya mwisho, ngoja tumpe Sheikh Shafi, alafu na wewe sasa tuzungumze jambo lako inshallah. Karibu Sheikh, linogewa pole kidogo.